Motion Music. T-Motion Music. T-Motion Music. Neka Beat.
Minataka kwenda tukutane paradise, taki kalenda. Minataka kwenda tukutane paradise, taki kalenda. Chochote nitafanya we, niendane nawe popote nitakwenda we. Chochote nitafanya we, niendane nawe popote nitakwenda we.
Jua uso ng'ombe na ukane mswaki.
Nikupromise mapema kabisa kwamba siku ya leo nitakuwepo na mwanadada mwenye sauti nzuri sana ambaye anaitwa Ammy Chiba pamoja na Meshamazing siku ya leo kuachia burudani yao au nyimbo yao mpya kabisa ambayo imeachia siku ya leo rasmi. Basi utaweza kusikia pia kwa mara ya kwanza kupitia 96.9 Rock FM Radio. Pia kuna wadau pia ambao wanatoa support kwa wasanii wetu wa Mbeya. Leo pia utawasikia kupitia Ngoma Time ya Rock FM 96.9 Mwamba Ngoma.
Nikianza kuzungumzia project ya leo, kwanza project yetu inaitwa Kelele. Kwa hiyo ipo Ammy Chiba na Meshamazing.
Mm. Mm.
Kwa nini nimefanya na Meshamazing? Meshamazing kwa sababu mimi naamini katika mziki mzuri.
Mm.
Naamini katika watu wanaofanya kazi nzuri. Kwa hiyo Meshamazing ni moja kati ya wadogo zangu ambao wanafanya mziki mzuri, wanaimba vizuri na wanafanya kazi nzuri. Na nikizungumzia kwa nini Ammy Chiba mpaka leo bado yupo kwenye game.
Ah.
Naweza nikasema kwanza Ammy Chiba sio mtu wa kukata tamaa kirahisi. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Ammy Chiba ni mpambanaji. Na kitu cha tatu, Ammy Chiba ni mtu ambaye kila siku anaumiza akili kwa ajili ya kufanya kitu kizuri. Ndio maana muziki wangu unaishi na kila siku Ammy Chiba yupo kwenye game na mnamsikia.
Mm. Okay. Labda kwa changamoto ambazo umeziona labda wasanii wengine hasa zaidi wa kike kupotea katika mziki huu ambao tuliutegemea pia waweze kufika katika nafasi fulani kama wakina Silvia, Danueli, wakina Ristiga wamepotea sana, ila wewe bado una harakati. Labda unawazungumziaje wasanii wa kike ambao wamepotea?
Siwezi nikawazungumzia, ila kwa mawazo yangu mimi naweza nikasema kwamba sijui changamoto zinakatisha watu tamaa.
Mm. Mm.
Vile vile watu wa kike ni wepesi sana. Unajua muziki wa bongo tofauti na wa nje bana.
Mm.
Muziki wa bongo unahitaji uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu ambacho wachache sana wamepewa, na muziki wa bongo una changamoto nyingi.
Mm.
Na hizo changamoto kuzikabili inahitaji moyo kweli. Kwa hiyo nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya watu wapotee.
Okay, thank you kwa kujieleza pia kwa kuweza kufafanua kuhusiana na project yenu mpya ambayo mnaiachia siku leo tarehe 22 Juni mwaka 2017. Meshamazing.
Yeah.
Kwa upande wako pia uweze kuzungumza jinsi gani mziki mpaka leo hii unafanya kazi nzuri, kwa sababu ni ndoto unajua kufanya na msanii mkubwa ambaye anaitwa Ammy Chiba saa hizi. Kwa wengine wanatamani leo hii waweze kupata collab, ila kwa sababu nyinyi mpo katika lebo moja ya T-Motion, umepata nafasi hiyo, unaizungumziaje fursa hiyo ambayo umeipata?
Unajua msanii kama msanii tunasema kwamba unapokuwa unaamua kwamba ufanye mziki unakuwa una malengo, so unaamua unakuwa unakurupuka.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa lebo moja na Ammy Chiba, yani upo lebo moja na Ammy Chiba lakini usifanye collab naye. Kwa nini?
Mm.
Tunaangalia ubora wa kazi, nidhamu ya mtu, afu pia wewe unafanya nini kitu ambacho ni cha tofauti ambacho anaweza akakipenda Ammy Chiba kama Ammy Chiba, kwa sababu Ammy Chiba katika wasanii wa Mbeya sio msanii wa kawaida sana, ni msanii ambaye kidogo, yani tunasema kwamba amepiga hatua, uongo?
Yeah. Mm.
Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo nimefanya hii collab na Ammy Chiba, nadhani na nahisi na nafikiria kwamba inawezekana labda ni uwezo wangu kwamba kuwa angalau katika sehemu fulani hivi ambayo ikanifanya niweze kufanya hiyo collab na Ammy Chiba, ila kama ningekuwa na uwezo wa chini kabisa nisingefanya.
Mm. Okay, labda nje ya Ammy Chiba unatamani pia kufanya collab na nani?
Kwa hapa Mbeya au nje au wapi?
Tuanze Mbeya, alafu kwa kutoka nje ya nyanda za juu kusini.
Kwa hapa Mbeya ise na Nawishi kufanya kazi na Zax kwa saizi kwa sababu tayari najua kwamba kuna ndege mmoja tayari nimeshafanya naye kazi.
Mm. Eh.
Nimesharuka naye mti mmoja. Kwa hiyo kuna ndege mwingine pia ambaye atafuata kwa sababu yule ni mtu fulani ambaye ni mkubwa pia.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nitafanya naye pia na wao wengine watafuata.
Okay. Okay, asante.
Mimi kama Mesha Amazing na watu wanavyonifahamu mimi kwamba sijawahi kufanya kazi na mtoto wa kike.
Mhm.
Hicho ni kitu cha kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo hapo ni kitu mojawapo ambacho kitakuja kuonesha utofauti wangu wa kutoka ngoma zangu za nyuma mpaka ngoma ambayo niko na Ammy Chiba. Kama unavyojua Ammy Chiba ni sister ambaye anaimba sauti nzuri, si ndio? Yuko vizuri sana. Sasa mimi nafanyaje ili tukae vizuri tumechi pale ndani? Hata kina mimi sijui nini sana, kwa kuna vitu vya utofauti mtaviona kwenye uimbaji wangu, midondoko nini, kila kitu.
Mm. Mhm. Ndio.
Hivyo.
Na hii nyimbo mmeimba kihisia au mmeimba kuzungumzia maisha?
Hiyo nyimbo bwana ni love. Ni love, ni love. Mambo ya mapenzi.
Mapenzi. Dada na mdogo umezungumzia mahusiano katika track. Labda kwa nini mmeamua kuita kelele?
Okay, naweza nikasema ukiangalia, yani msanii unatakiwa uwe mbunifu.
Mm. Yes.
So mtu ufanye kitu ajue moja kwa moja nimezungumzia nini.
Mm. Mm.
Kuna ngoma nyingi nimekupenda, sijui nini nini, yani maneno ni yale yale. Kwa hiyo sisi tulizungumzia kelele ni kwamba ni mapenzi, ambao mapenzi kila mmoja wetu anayazungumzia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kokote utakoenda utakisikia. Kwa hiyo kitu ambacho kila sehemu unayoenda utakisikia, hiyo ni kelele, lakini humu ndani ni mapenzi.
Mm. Kelele.
Kwa hiyo tuliamua kuita kelele kwa sababu hiyo.
Okay, asante. Project yao mpya ambao wameifanya kwa pamoja kati ya Ammy Chiba pamoja na Mesha Amazing, ngoma inaitwa Kelele. Mimi naitwa Frank nikisema Punda. Mimi nitarejea baada ya kupata burudani yao mpya kabisa, project mpya ambayo imenyongwa na Neka Beat kutoka pale Team Motion.
T-Motion Music. Neka Beat.
Mimi nataka kwenda tukutane paradise, taki kalenda. Mimi nataka kwenda tukutane paradise, taki kalenda. Chochote nitafanya we, niendane nawe popote nitakwenda we. Chochote nitafanya we, niendane nawe popote nitakwenda we.
Jua uso ng'ombe na ukane mswaki, nipe nijirambe mi baby maswiti. Sio siri mami uko simple, ni mzuri japo huna dimpo, macho kope kakijiko, chini ya mgongo kamwinoko.
Najihisi peponi kwa nawe, kwa nawe. Najihisi peponi kwa nawe. Kelele Kenya, kelele, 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 kelele Kenya, kelele.
Njo tupate hata pegere, bao rakete ama segere, tuwafukuze mpaka ngedere. Mi siyo siri mekweka moyoni, kama kidoti kile cha usoni, we ua langu misebuleni. Tena sifikiri mwingine duniani, unisitiri kanguo za ndani, we ua langu misebuleni.
Chochote nitafanya we, niendane nawe popote nitakwenda we. Chochote nitafanya we, niendane nawe popote nitakwenda we.
Jua uso ng'ombe na ukane mswaki, nipe nijirambe mi baby maswiti. Sio siri mami uko simple, ni mzuri japo huna dimpo, macho kope kakijiko, chini ya mgongo kamwinuko.